Hali ya mshike mshike ilitanda mchana kutwa katika mtaa wa Kayole hapa jijini baada ya wakazi kuandamana kulalamikia mauaji ya mmoja wao. Wakazi hao walikuwa na ghadhabu wakiwalaumu maafisa wa polisi kwa kusababisha mauaji ya mwanamume huyo wa miaka 38. Na kama anavyotuarifu sasa Gatete Njoroge, maandamano hayo yalisababisha uharibifu mkubwa.
Mtaa wa Kayole, Nairobi, ndivyo hali ilivyokuwa mchana kutwa. Maafisa wa usalama na waandamanaji wakikabiliana, kisa na maana ikiwa ni mauaji ya John Kiiru anayedaiwa kufariki mikononi mwa maafisa wa usalama. Maandamano yaliyoanza mwendo wa saa 1 asubuhi yakiendelea hadi alasiri. Hata hivyo, wahalifu walijiunga na maandamano hayo na kuanza kupora mali ya wafanyabiashara ambao wanakadiria hasara ya maelfu ya pesa.
Leo kuna biashara tumeweza fanya, hata kufungua. Ukijaribu kufungua kidogo ndio huyu amejaribu vitu zake, hata yuko atarudi afaint hata.
Si tujafurahia sana juu watu hapa wameibiwa mbaya mbovu bana. Hata si yenyewe by the way tumelalamika sana. Kila mtu alikuwa anatolewa kwa nduthi bana.
Kasi za watu wanapora tu mchana, mapolisi pia wamechelewa kufika, kama wanakuja kama kila kitu chaporwa.
Kijana huyu anayedaiwa kuwa miongoni mwa waliokuwa wakiwahangaisha wafanyabiashara na kukamatwa akipata adhabu kutoka kwa wakaazi licha ya kuwa mikononi mwa polisi, tetesi zake kuwa hakuwa miongoni mwao zikiambulia patupu na kulazimu polisi kumwondoa eneo hilo. Kamishna wa kaunti ya Nairobi Flora Mworoa aliyeongoza mkutano wa usalama pamoja na kamanda wa polisi wa Nairobi Augustine Thumbi walisema kuwa uchunguzi unaendelea kubaini haswa ni nini kilichopelekea kifo cha Kiiru, kwani kuna taarifa za kukanganya.
So far we have not been able to establish the cause, but we have consulted with the sub-county committee and with an agreement that we are going to make sure that investigations are done to find out what caused the death of this gentleman, to send a warning to criminals who want to take advantage of this situation that we are going to deal with them very, very firmly.
Hali ya utulivu imeanza kurejea katika mtaa huo huku kukiwa na hofu kuwa huenda rabsha zikazuka tena. Maafisa wa kuchunguza utendakazi wa polisi IPOA tayari wamefika katika eneo la mkasa kuchunguza kisa hicho, huku ripoti yao ikionyesha kuwa kati ya Januari na Juni mwaka huu visa 1324 vya dhuluma vinavyohusishwa na polisi vimeripotiwa, huku visa 105 vikiwa vile vya mauaji na majeraha mabaya. Gatete Njoroge, Runinga ya Citizen.